Bwana Yesu, lazima umfurahishe Mungu. Ni kwa sababu hizi ni siku ambazo Mungu anasema tukamfurahishe, tukaamuka na kuachana na maovu, kuachana na yale mambo ambayo Mungu wa mbinguni hayampendezi. Kile ambacho hakimpendezi Mungu lazima kiwe kibaya ndani yako. Kile hakimpendezi Yesu lazima kiwe kibaya mbele zako, ili umfurahishe Mungu, ndugu yangu, ili umfurahishe dada yangu, katika jina la Yesu Kristo. Nataka niingie katika kitabu cha Ufunuo ya Yohana, Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 15. Tusikie jinsi Yesu anavyotuambia jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kitabu cha Yohana, kitabu cha Ufunuo ya Yohana 3 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema hivi: nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala hu moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa sema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja na kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyosema jioni ya leo. Watu wa Mombi, wapendo wa Mombi, neno linasema ya kwamba ati wewe hu baridi wala hu moto. Mungu anasema ya kwamba atakutapika utoke kinywani chake. Hivyo ndivyo Mungu anasema ati wewe hu baridi wala hu moto. Mungu anasema ya kwamba atakutapika utoke kinywani chake. Maana unasema wewe ni tajiri, lakini Mungu anasema wewe ni maskini, wewe ni kipofu, hata wewe ni uchi. Hivyo ndivyo Mungu anasema, maana anaona ya kwamba wewe hu baridi wala hu moto. Maisha yako unasema ya kwamba unakaa wewe sio baridi wala wewe sio moto. Uko kanisani lakini usherati iko juu. Wewe ndiye unayeangusha wachungaji, wewe ndiye unayeangusha wanayuthi, wewe ndiye unayetembea kikahaba, nguo za ukahaba unazivalia kuangusha wanaume kanisani. Na hivyo ndivyo Mungu anasema wewe si baridi wala wewe si moto, maana usherati unatajwa ndani yako na unasema Yesu ni Bwana. Lazima utubu dhambi zako kabla Bwana Yesu hajakutapika, maana Yesu anakuja kukutapika. Umekuwa mtumishi lakini wewe uko kwa usherati na unasema wewe ni mtumishi. Mungu anasema ya kwamba unasema wewe umeokoka, lakini matendo yako ni ya uongo. Unasema umeokoka, lakini njia zako ni za uovu. Uko kwa miungu ingine, uko kwa wachawi, uko kwa waganga, lakini unasema Kristo ni Bwana. Lazima utubu dhambi zako, maana Yesu anasema nitakutapika utoke kinywani changu. Yesu atakutapika kwa sababu umekuwa wewe sio baridi wala wewe sio moto. Kanisani, ndugu yangu, lazima ndugu yangu, dada yangu, tumaanishe katika wokovu, lazima tumaanishe katika matendo yetu, ili tukae na njia zinazomfurahisha Mungu, ili tukae na matendo inayomfurahisha Mungu, maana miili yetu ni hekalu la Mungu. Roho zetu lazima zimshukuru Mungu na zikaweze kumuinua Mungu, maana mbele yako kuna hukumu. Yesu anakuja kukutapika. Yesu anakuja kukutapika. Unasema umeokoka, lakini wewe ni mfisadi. Unasema umeokoka, lakini wewe unaabudu sanamu. Uko na miungu yako ya kando, uko na uchawi wako wa kando, ili uendelee. Ndugu yangu, dada yangu, Yesu atakutapika. Wamama, nisikizeni vizuri, maana tuliingia mambo ya Nairobi Na tunasema ya kwamba ni digital. Ndugu yangu, dada yangu, serikali siku ya leo itakuambia kwamba endelea na my dress my choice. Hiyo ni choice yako, lakini mbinguni Mungu anatambua my dress my choice. Kama ukahaba, unafunua mwili wako, watoto wanaona mahali walipotokea, na unasema Yesu ni Bwana. Mapaja yako ikiwa nje, mapaja yako ikiwa nje, nyuma yako ikiwa nje, na tunasema ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Watu wa Mungu, Mungu anasema ya kwamba wewe hu baridi wala wewe hu moto, Mungu atakutapika utoke kinywani chake, kwa sababu ya kwamba mbele za Mungu slay queen ni ukahaba, slay queen ni usherati. My dress my choice ni ukahaba na ni usherati. Lazima tutubu dhambi zetu, lazima tutubu dhambi zetu, tumaanishe aidha tuwe baridi wala tuwe moto, ili tukae na njia za Mungu. Ndugu yangu, dada yangu, hivyo ndivyo Mungu anavyosema jioni ya leo. Anakuja kutapika wengi waliosema Kristo ni Bwana, lakini matendo yao hailingani na Yesu, hailingani na utakatifu, hailingani na njia za Mungu. Ndugu yangu, dada yangu, afadhali utubu dhambi zako, maana Mungu anakuja kukuhukumu kadiri na matendo yako, katika jina la Yesu Kristo. Ndio Mungu anasema ya kwamba unasema wewe ni tajiri. Sikiza neno la Mungu jinsi Mungu anavyosema katika 16 Yohana, Ufunuo Yohana 3 mstari wa 16. Sikiza venye Mungu anavyosema: basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala hu moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. 17, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe hu mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Bwana Mungu anasema, unasema wewe ni tajiri, ati hutaki kitu. Nisikize vizuri.